Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi'u mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thanaa 'alayka anta kama athnaita 'ala nafsik. Falakal hamdu hatta tardha wa lakal hamdu ba'da ar-ridha wa lakal hamdu idha radita. Wa usalli wa usallimu ala sayyidina Muhammad fil awwalin. Wa usalli wa usallimu ala sayyidina Muhammad fil akhirin. Wa usalli wa usallimu ala sayyidina Muhammad fil mala'il a'la ila yaumiddin. Wa usalli wa usallimu ala sayyidina Muhammad hatta taritha al-ardha man 'alayha wa anta khairul warithin. Allahumma akhrijna min dhulumati al-wahmi wa yukrimna binuri al-fahmi waftah alaina bima'rifati al-ilmi wa sahila khalaqana bil-hilmi waj'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana wa ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waheshimiwa viongozi wetu wa dini hii, Mwenyezi Mungu akuhifadhini. Vijana madrasa na wote waalikwa, kina mama, kina baba, Mungu anakutizameni katika jicho la rahma, kwa kuwa mpo katika viwanja vitukufu, kiwanja ambacho amekusanyikiwa Shekhe Khamisi bin Said bin Khalfani rahimahullah, Mwenyezi Mungu amrahamu mzee wetu. Na haiwi rahisi watu kujikusanya, ila yeye alizingatia shekhe katika uhai wake. Ile aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsum ma qaddamatil ghad, enyi ambao mmeamini mcheni Mwenyezi Mungu na itizame nafsi imetanguliza nini kwa kesho, bimaana siku ya Kiyama. Baada ya kuwa shekhe ametizama afanye nini katika hii dunia ili kesho akastarehe, haya ndiyo matokeo yake. Alikazana katika uhai wake, alifanya katika uhai wake, mpaka leo Mwenyezi Mungu amethibitisha hayo. Ndio kama alivyosema Mtume, laisa al-imanu bitamanni wala bitahalli walakin ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal. Haikuwa imani ni kwa mtu kutamani, na tamani nami niwe muumini. Imani haikuwa hivyo, wala kwa kujipamba najipamba nami niwe muumini. Hapana, imani ni ile ambaye imetulia katika moyo, matendo yakasadikisha imani ile. Kwa hiyo sisi matendo ya Sheikh Khalfani, Sheikh Khamisi bin Khalfani yanaonyesha kwamba alikuwa na takwa. Nasi basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanye kama yeye.